ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها قائدا ودليلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم جميعا من النار. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله، وقوله الحق المبين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Anayepasa kushukuriwa ni Allahu jalla jalaluhu, na wakutakiwa rehma na amani ni Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Katika wiki iliyopita tulianza aya ya 26 katika suratu Ali Imran, katika silsila ya kuendeleza darasa ya tafsiri al-Quran. Na kabla ya kuingia katika kuizungumza aya 26 na 27, tulikumbushana katika jumla ya ayat ambazo zilipita, Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea yapi. Tukakumbushana ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ametoa ushahidi Ya kwamba yeye ni Mungu mmoja aliyekamilika jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Baada ya Mwenyezi Mungu kuthibitisha wazi ya kwamba dini anayoikubali ni dini ya Uislamu, baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kueleza ama kumwelezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa kuna watu ambao ni washindani wakija wakikujadili kuhusu dini na kuhusu mimi, basi wewe waambie aslamtu wajhiya lillah, mimi nimesalimisha dhati yangu kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumza ahlul kitabi Mayahudi na kuzungumza lililowadanganya, wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Baada ya Mwenyezi Mungu kueleza makemeo makali kwa lugha kali, akianza fakaifa idha jama'nahum liyawmin la raiba fihi. Baada ya yote hayo Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sasa nyenyekea kwa Mola wako, muadhimishe Mola wako, mtake msaada Mola wako kwa maneno haya, Allahumma malikal mulki. Qul, sema Muhammad, Allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Kwa hivyo aya hizi mbili tulisema ya kwamba ni dua alofundishwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala aombe namna gani. Mwenyezi Mungu akimwambia qul, sema Muhammad, Allahumma malikal mulki mpaka mwisho. Kwa hivyo qul illahumma malikal mulki, aya 26 pamoja na aya 27 tulifungua na ufunguzi hono. Kisha tukaja katika nukta ambazo ziko katika aya hii ya 26 kwanza. Tukaja katika masala ya kwanza ni masala ya Allahumma. Neno Allahumma tulieleza wanavyoni wa lugha walivyotofautiana mara mbili. Waliosema ile mimu iliyotiwa shadda baada ya Allahu mma, ile mma ni badali ya ya nida, asli yake ilikuwa ni ya Allahu, ikaondoshwa ye ikatiwa mimu yenye shadda baada ya he ya lafdhul jalala, ikawa Allahumma. Na ndipo wanaporibu katika lugha yao ya nahau huwa wakisema wal mimul mushaddadu, na mimu iliyotiwa shadda, mimu iliyotiwa shadda mwisho ni iwadhun an ya nida, ni badali ya ye ya an-nida, yani ilikuwa asili yake ni ya Allahu. Kwa hivyo ukifasiri utasema Allahumma, e Mola. Tukasema madhahaba haya ni madhahaba ambayo ni ya wana lugha kina Sibawaihi na wengineo waliopita mapito yao. Tukaja katika wanavyoni wa lugha wengine wakasema la, mimu iliyotiwa shadda si badali ya ya nida, bal ilikuwa asli yake ni ya Allahumma, ni ya Allahu umma bil khair, ikaondoshwa ya nida na ikaondoshwa hamza, ikaunganishwa ikawa Allahumma. Kwa maana yake ni e Mola tuenezee khairi. Almuhim, ikawa haya ni masala ya kwanza ambayo tulisema hatutoyajadili sana, ila kwa yule ambaye ni talibul ilmi, kina sisi wanafunzi tunaosoma, tukiyataka kwa kirefu haya nilieleza turudi katika at-tafsir al-kabir ya al-Imam Fakhr ar-Razi, Mafatihul Ghaib. Kija katika tafsiri ya aya 26, qul illahumma malikal mulki, ukija katika uchambuzi wa neno Allahumma utapata maeleza madhhab ya wanalugha namna walivyotofautiana.
Tukaja katika sehemu ya pili, nao ni neno malikal mulki. Tukasema katika malikal mulki, hii malika kwa nini ikatiwa fataha, kwa nini ikawa ni mansub? Pia ni masala ya lugha, tukayapita pia. Tukaingia katika masala ya tatu. Masala ya tatu yenyewe ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bwana Mtume Muhammad, sema ee Mola mmiliki wa utawala, malikal mulk, Mwenyezi Mungu ambaye wewe ndiye mmiliki wa utawala. Kuna mtawala na kuna utawala wenyewe. Wewe unaweza kuwa ni mtawala wa jambo, wa sehemu, wa kitu, lakini ukawa ule utawala wenyewe wa kile kitu, wewe ni mtawala tu jina, wewe ni rais jina, lakini mambo yote huendeshwa na waliokuweka katika kiti. Kwa hivyo wewe umewekwa pale kama white elephant wanavyosema, ni kama ndovu mweupe, ni sanamu tu umewekwa pale, lakini kuna remote control ambayo kwamba wakupeleka. Inawezekana hivyo. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni mfalume, ni mmiliki, na amemiliki ule utawala wenyewe au sarifu anavyotaka yeye. Kwa hivyo yeye ni alqadiru ala alqudra, ni muweza wa ule uweza wenyewe. Kuna mtu ambaye ni alqadir, ni muweza, malik, lakini ule uwezo wenyewe almulk, ule utawala wenyewe ama ule uwezo wenyewe hauko katika tasarufu yake. Na ndivyo walivyo watawala wote wa kidunia. Watawala wote duniani ni watawala, lakini utawala wenyewe hauko katika mikono yao. Na lao ingelikuwa utawala uko katika mikono yao, wangeliweza kuamka saa wanaotaka wao na kulala saa wanaotaka wao. Wangeliweza kujiondoshea maradhi katika miili yao, wangeliweza kuondosha saa ya kuondoka duniani katika maisha yao, ikawa wao ni utawala wa kuendelea milele na milele. Lakini kwa kuwa utawala hauko katika mikono yao, yani ule uwezo hauko katika mikono yao, henda akapanga ya kesho nitakwenda kufungua project ya sehemu fulani, na kabla ya kufika hiyo kesho usiku wake ukaambiwa bwana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni malikal mulki. Seme Muhammad, uombe namna hii, e Mola, mtawala wa utawala, mmiliki wa uwezo. Ilipokuwa tumeelewa hapa, tukasema kwamba Mwenyezi Mungu amedhihirisha katika hii aya ama katika hizi aya mbili ya 26 27 sehemu tano ya umiliki wa uwezo wake. Sehemu ya kwanza ni kwamba yeye humpatia almulk anayemtaka na humnyima almulk anayemtaka. Tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha. Sehemu ya pili ya kwamba yeye ndiye malik almulk, tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, humnyanyua akampatia izi na ushindi anayemtaka na humwangusha akamdhalilisha anayemtaka. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sehemu ya tatu, tuliju al-laila fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl, wewe wautia usiku katika mchana na wautia mchana katika usiku. Sehemu ya nne, watukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy, humtoa aliye hai kwa aliyekuwa ni maiti aliyekufa, na humtoa aliye ni maiti aliyekufa kwa aliye hai. Sehemu ya tano, watarzuqu man tashau bighairi hisab, na humruzuku unayemtaka pasina hisabu. Tulipokuwa tumezielewa sehemu hizi tano alizozitaja Mwenyezi Mungu zinazothibitisha kwamba yeye ndiye malikal mulki, yeye ndiye mtawala wa utawala, yeye ndiye aliyemiliki, ni muweza wa ule uwezo wenyewe. Kwa sehemu hizi tano tukasema kila moja katika hizi sehemu tano Lazima tuzichambue tuzielewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye Malik al-Mulk, na kwa kuwa yeye ndiye Malik al-Mulk, sehemu ya kwanza tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha, humpatia wewe ufalme utawala unayemtaka na humpokonya humnyima unayemtaka. Hii ndio sehemu ya kwanza katika sehemu tano ndio tunaoanza nayo leo. Tu'til mulka man tasha, Mwenyezi Mungu humpatia al-mulka man tasha, unayemtaka. Hii ni dua Bwana Mtume Muhammad azungumza na Mola wake alivyofundishwa. E Mola, wewe ndiye mfalme wa ufalume, wewe ndiye mmiliki wa utawala, wewe ndiye mweza wa uwezo wa uweza, ule uweza wenyewe uko katika ufalme wako. Na katika hayo wewe humpatia almulka man tasha, humpatia mulk unayemtaka na humnyima almulk unayemtaka. Nini maana ya almulk? Kitu gani kimekusudiwa hapa? Ulama wa tafsiru alquran watuambia wadhakaru fil mulki wujuhan, katika neno almulk wametaja maana nyingi, lakini katika maana hizo nyingi tushike maana hizi tatu peke yake. Tu'til mulka man tasha, Mwenyezi Mungu wewe humpatia almulk unayemtaka. Sehemu ya kwanza ni kwamba almuradu bilmulki, makusudiwa na mapendeleo ya almulk hapa ni annubuwa, ni utumi. Utumi bimaana wewe Mwenyezi Mungu humpatia utumi unayemtaka. So kuna watu mitume wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Adam, Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Ibrahim, mpaka Bwana Mtume Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia hono utumi anayemtaka. Tu'til mulka man tasha. Wakasema almuradu bil mulki ni an-nubuwa. Na wakitolea dalili katika Qur'ani ya kwamba almuradu bil mulki, makusudio ya almulki ni an-nubuwa, ni utumi. Wakisema mimma yuakidu hadha almaana, yanayotilia nguvu maana haya ni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa aizungumza familia ya Ibrahim alayhi salam, alu Ibrahim, akaizungumza namna hii katika Suratul Nisa aya 54, Mwenyezi Mungu akisema faqad ataina ala Ibrahim alkitaba walhikmata wa atainahum mulkan azima am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad ataina ala Ibrahim alkitaba walhikmata wa atainahum mulkan azima. Hawa wahusudu watu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapatia. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Mwenyezi Mungu aeleza faqad ataina ala Ibrahima, tumewapatia sisi jamaa wa Ibrahim, watu wa Ibrahim. Tumewapatia nini? Alkitaba, kitabu, walhikmata, na hikma, wa atainahum mulkan adhima, na tumewapatia ufalume, utawala uliokuwa mkubwa. Almulku alazim, neno almulk uliokuwa mkubwa waliopatiwa alu Ibrahim. Ukitizama katika alu Ibrahim walichaguliwa ni mitume. Yeye Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mtume aliyewazaa watoto wake wawili Sayyidina Ismaila na Sayyidina Ishaqa ni mitume. Sayyidina Ishaqa alimzaa Sayyidina Yaqub ni mtume. Sayyidina Yaqub alimzaa Sayyidina Yusuf ni mtume. Kwa hivyo Yusuf an-nabi ibn Sayyidina Yaqub an-nabi ibn Sayyidina Ishaq an-nabi ibn Sayyidina Ibrahim an-nabi. Faqad atayna ala Ibrahim Kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan adhima. Kwa kuwa alu Ibrahim Mwenyezi Mungu amewazungumza kwa kuwa amewapatia mulkan adhima, na ukitizama ufalme mkubwa waliopatiwa alu Ibrahim ni utumi. Ndio ulama wakatuambia makusudiwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 26 wakati aliposema qul illahumma malikal mulki, sema Muhammad, e Mola mmiliki wa utawala, tu'til mulka, humpatia utawala ufalme, bimaana an-nubuwata, humpatia ufalme utumi unayemtaka. Katika jumla ya dalili walitolea ni aya hii ambayo tumeisoma kuthibitisha kwamba al-mulk ni an-nubuwa, ni utumi. Kisha wakisema kwamba wan-nubuwatu a'dhamu maratibil mulk, na utumi, ikiwa tutakubaliana kwamba kuna ufalme wa elimu kama tutakavyoeleza, kuna ufalme wa cheo cha madaraka utawala, kuna ufalme wa mali, anwa sampuli nyingi za ufalme. Ikiwa uko basi hakuna maratib, hakuna daraja kubwa zaidi ya utawala zaidi ya utumi. Kwa nini? Wakituambia lianna alulamaa, kwa sababu ulama lahum amrun adhimun ala bawatinil khalqi, wanavyoni wao utawala wao wa elimu walionao wana kazi kubwa kutengeza ndani ya watu. Yani ulama wataka kufanya akili yako iwe ipokee knowledge yao, elimu yao walionao, wataka kutengeza moyo wako, wataka kurekebisha tabia zako. Huu utawala walionao wao. Waljababira, watawala tulionao wa kidunia, huyo ametawala kaunti hii ndiye gavana wa hapa, na yule ni gavana wa kule, na yule ni rais wa nchi nzima. Asema lahum amrun adhim ala dhawahiri alkhalq, hawa kazi yao wametawala dhahir yetu sisi, haiwahusu moyo wako kwa namna gani wewe, hawako huku katika utawala huo, hawana. Kwa hivyo watawala wa kidunia wametawala mambo ya dhahiri ya watu, ulama wao ni wafalme katika elimu kutengeza ndani ya watu. Lakini tukija katika maratibu nubuwa, daraja ya utumi, ni ufalme ambao watawala dhahiri ya mtu na batini ya mtu. Ikiwa manabii wametawala namna hiyo, ina maana ya kuwa wao ni serikali kamili, ya kuwa ukifanya kosa madamu uko katika sharia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ina maana wewe ni ukubali ile hukumu yake aliyoiweka. Umeiba, jambo la dhahiri, sio hili eh? Umekunywa tembo, umelewa, umekwenda umefanya zinaa, umekwenda umeua, madamu uko tahta shariati Sayyidina Muhammad mfano ina maana wewe ni ufuate ile hukumu aliyoiweka nani? Sayyidina Muhammad. Kwa hivyo yeye ametawala sehemu inayotawaliwa na wafalume wa kidunia, lau watafuata sharia hiyo. Tayib, nataka kurekebisha tabia ya ndani. Elimu utakaoichukua kwa alim yoyote lazima silsila yake ifike kwa nani? Kwa Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndio wakatuambia kwamba wanubuwatu, na utumi itakapokuwa tumeuzungumza ndiyo almulk, ndio ufalme, ni a'la maratibul mulk, ndio utawala uliokuwa mkubwa kuliko utawala wowote. Na ndiyo wakatuambia katika aya tuliyoisoma ya kuthibitisha hilo, waqad ataina ala Ibrahim alkitaba walhikmata wa atainahum mulkan adhima. Lakini kuna mahallu alishkal, kuna sehemu ambayo waleta suala, ama kwa atakayepeleleza aweza akauliza suala hili ya kuwa itakapokuwa tumechukua maana ya almulk hapa ni annubuwa, Maana ya ufalme ni utumi. Mwenyezi Mungu amesema Allah, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Wewe wampatia utumi kwa tafsiri ambayo kwamba tumeeleza ya kwanza, wampatia utumi unayemtaka. Lazima tuende katika sehemu ya pili, watanzi'ul mulka mimman tasha, na humnyima ukampokonya almulk unayemtaka. Vipi utaiswarifu maana ya almulk useme ni utumi? Mwenyezi Mungu humpatia anayemtaka, hiyo ni musallam. Mwenyezi Mungu humpatia utumi anayemtaka, kisha baada ya kumpatia yasihi kweli kwamba aweza kumpokonya? Watanzi'ul mulka mimman tasha, na humpokonya ufalme utumi unayemtaka. Na yajulikana wazi ya kwamba kupokonywa utumi wa aliyepatiwa utumi ni jambo ambalo kwamba ni muhal, la yajuz, haiwezekani. Sasa vipi mtatuambia kwamba maana ya almulka hapa ni annubuwa? Sio kama tuelewana. Iwapo maana ya kwanza ya almulk mmetuambia ni annubuwa, ni utumi, ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumpatia mtu utumi kisha akampokonya? Tusema haiwezekani. Basi hiyo maana yenu mlioisema kwamba almulk ni annubuwa ina mushkil. Kivipi ina mushkil? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amezungumza tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, humpatia utumi kwa tafsiri yenu anayemtaka. Ina maana na humpokonya utumi anayemtaka. Tajibu vipi? Ulama walioeleza maana hayo ya kwanza ya kwamba an-nubu al-mulk, al-muradu bil-mulk ni an-nubu, ni utumi, walisema hili hujibiwa kwa njia mbili, na ndio nitakaomalizia nao leo. Kisha kesho ama wiki ijayo tuendelee sehemu ya pili, watu'izu man tasha wa tudhillu man tasha. Asema hili lajibiwa mara mbili. Tafsiri yetu ya kwamba tu'til mulka man tasha, humpatia annubuwata, utumi unayemtaka, haitobatilika kwa mushkili wenu mlioutupa hapa ya kwamba ikiwa ni annubuwa ina maana Mwenyezi Mungu humpokonya pia utumi anayemtaka, haibatuliki tafsiri hii kwa mushkili hono. Kwa majibu haya mawili. Jibu la kwanza, ina maana Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati atakapokuwa ameweka utumi katika kizazi cha watu fulani, atakapotoa ule utumi katika kizazi kile, familia ile, akapeleka utumi sehemu nyingine, ina maana yasihi kusema kwamba Mwenyezi Mungu nazaa al-mulka an nasli fulan faja'alaha ala nasli fulan. Kwa Mwenyezi Mungu ameutoa bwana utawala utumi katika kizazi cha familia hii, amepeleka utumi katika kizazi. Kwa hivyo itabakia maana vile vile ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Ili iwe wazi zaidi, Mwenyezi Mungu aliweka utumi katika nasli ya Sayyidina Ishaq, katika watoto wawili wa Sayyidina Ibrahim Al-Khalil alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku Sayyidina Ibrahim Sayyidina Ismail, kisha akamruzuku na Sayyidina Ishaq. Sayyidina Ismail katika kizazi chake hakukupatikana mitumi mpaka kufika kwa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, ndio akaja akamzaa Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo ndugu hawa wawili Ismail na Ishaq, aliyeruzukiwa katika kizazi chake kuende silsila ya utumi ni Sayyidina Ishaq.
Sayyidina Ishaq akamzaa mtoto wake Sayyidina Yaqub, Mwenyezi Mungu akamfanya ni mtume. Sayyidina Yaqub ambaye ndio aitwa Israil, ndiye babu wa Mayahudi wote, ama ndiye baba wa Mayahudi wote. Yeye ndiye aliyemzaa Sayyidina Yusuf alayhi salam na wale ndugu zake Sayyidina Yusuf kina Bunyamin na wote wengineo. Na kila waliokuja ama kila mitume waliotumilizwa katika kizazi cha Banu Israil, kina Sayyidina Musa mpaka kufika kwa Sayyidina Isa alayhi salam, wote hawa ni katika kizazi cha Israil. Kwa hivyo ina maana kwamba utume ulikuwekwa katika kizazi na familia ya Sayyidina Ishaq, ndugu yake Sayyidina Ismail. Ilipokoma kwa Sayyidina Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaligeuza tanga, akalipindua jahazi, badala ya kuwa mteremko mtiririko kutoka katika kizazi cha Sayyidina Ishaq, akasema wata niingie utume ni upeleke katika kizazi cha nani? Cha Ismail. Tutasoma nasaba ya Bwana Mtume Muhammad, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn mpaka kufika ibn Adnan, wa Adnan bila raibin inda dhawil ulum an-nasabiyya ila dhabih Ismail. Sayyidina Adnan ni katika watoto dhuria wa Sayyidina Ismail, na Sayyidina Ismail ni mtoto wa nani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwapatia utume familia ya Ishaq, ndugu yake Sayyidina Ismail. Kisha Mwenyezi Mungu akautoa utume katika familia ya Ishaq akaipeleka katika familia ya nani? Ya Ismail. Kwa hivyo itasihi kusema qul lillahumma, sema Allahumma, e Mola, tu'til mulka, wampatia utumi man tasha, unayemtaka katika kizazi chao, watanzi'ul mulka mimman tasha, na hupokonya ukautoa utumi katika kizazi cha unayemtaka. Sio kama tumeelewana? Imefahamika hapo? Haya, hilo jibu la kwanza. Jibu la pili ni kwamba mapendeleo watanzi'ul mulka mimman tasha, ay bimaana tuhrimuhum wala tu'tihim hadha almulk. Haina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu humpatia ufalme unayemtaka kisha ukampokonya baada ya kumpatia. Humpatia ufalme unayemtaka na humnyima ufalme unayemtaka. Bimaana Mwenyezi Mungu aweza akampatia Sayyidina Muhammad ibn Abdullah utumi kama alivyompatia, na akamnyima mmoja kati ya watoto wawili wa ihda alqaryatayn ya adhim waliotakiwa na Makuraish. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu'til mulka ay tu'tin nubuwata, wampatia utumi unayemtaka, watanzi'ul mulka mimman tasha bimaana tuhrimul nubuwata, wamnyima utumi unayemtaka. Kwa hivyo itabakia maana pale pale ya kwamba maana ya kwanza tu'til mulka man tasha, maana yake ni kwamba wewe Mwenyezi Mungu humpatia utumi unayemtaka. Almulk bimaana an-nubuwa. Kama vile walivyotufasiria ulama. Nimesema mmalize saa 1:30, lakini tumalize kwa dakika chache tu. Kama vile walivyotueleza kwamba katika maana ya almulk ni ilmu. Elimu ukiwa nayo ni utawala mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu alulamau warathatul anbiya. Iko tumesema ma'ala maratibul mulki ni an-nubuwa, daraja kubwa zaidi ya ufalme wote ni utumi, walio chini ya mitumi ni ulama. Ni watawala wangapi wa kidunia ambao wawahitaji ulama? Watu walio na elimu. Elimu ni ufalme, elimu ni utajiri, elimu ni kila kitu. Nasoma katika Qur'ani ayat ambazo kwamba zafungamana na elimu. Ikutoshe tu Mwenyezi Mungu alipokuwa atoa ushahidi ya kwamba yeye ni Mungu mmoja aliyepwekeka, baada ya kueleza wanaotokezea ushahidi wa pili ni watu gani, ni malaika. Sehemu ya tatu akaweka nani? Alulama. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika, sio? Kisha watatu nani? Wa ulul ilm.
Lau kungelikuwa kuna kitu Bwana Mtume Muhammad bora zaidi duniani aambiwa aombe azidishiwe isokuwa elimu, angeliambiwa aombe. Lakini kwa kuwa hakuna kitu bora zaidi ya elimu, hakuambiwa aombe kitu kingine ziada, bal aliambiwa aombe ziada, nyongeza, kuzidishiwa katika nini? Katika elimu. Wa qul rabbi zidni ilman. Kwa hivyo alilmu ni utawala. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib ambaye yeye ndiye babu madinatul ilm, yeye ndiye mlango wa nyumba ya elimu, ama yeye ndiye babu madinatul ilm, yeye ndiye mlango wa mji wa elimu. Mji wa elimu ni Bwana Mtume Muhammad. Ana madinatul ilm, mimi ndiyo madina ya elimu. Wa Aliyun babuha, na Sayyidina Ali ndiye mlango wake. Asema radhina qismatal jabbari fina lana ilmun walil a'da'i malu. Sisi tuna elimu, sisi tumeridhika na kigawanyo alichotugawanyia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndiye malik almulk, tuti almulka man tasha, humpatia wewe ufalme elimu unayemtaka. Radhina, tumeridhika qismatal jabbari fina, na kigawanyo cha Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Lana ilmun, sisi tuna elimu. Walil a'da'i, na maadui, malu, wanao mali. Kwa nini tumeridhika na kigawanyo hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Asema fa innal mala, hakika ya mali, waleo watakapokufa mali yao pia yatafanyaje? Yataondoka. Lakini elimu, mwenye elimu atabakia hai milele na milele na milele, hataondoka. Hata akiondoka yeye mwili wake duniani, lakini alichokiacha cha elimu ni chenye kuendelea. Ndio ulama wakatufasiria kwamba sehemu ya pili katika maana ya al-mulk aliyoeleza Mwenyezi Mungu hapa, qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha, wakasema maana ya al-mulk, Mwenyezi Mungu anayehumpatia anayemtaka na humnyima anayemtaka ni al-ilm. Allahumma al-ilmu, yawezekana Mwenyezi Mungu akakupatia elimu kisha akafanyaje? Akakunyima. Sio kama utume. Allahumma katika elimu pia yawezekana Mwenyezi Mungu akajalia elimu katika familia hii na akaitoa elimu katika familia hii. Allahumma katika elimu yaingia maana ya kwamba Mwenyezi Mungu humpatia elimu huyu na akamnyima mwingine. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka, humpatia elimu man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Na ukitaka kujua Mwenyezi Mungu, yawezekana mtu akapatwa elimu kisha akafanyaje? Akapokonywa ile elimu. Yako mifano mengi Mwenyezi Mungu ametupigia katika Qur'an. Mfano wa kwanza ni al-Iblis al-marjum an hadrat al-hayy al-qayyum. Iblis amefukuzwa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Nani mwenye elimu aliyekuwa na elimu kama Iblis? Lakini alipotakabbar, Mwenyezi Mungu akaitoa ile nuru ya ilmu katika maisha yake, fahamu zake zikafinikika mpaka akakosa kutambua ni kipi bora zaidi baina ya mchanga, dongo na moto. Moto ukitiwa katika udongo, katika mchanga, utawasha mchanga ama utazimika? Mchanga ukiuchukua ama udongo ukaumiminia katika moto, utazidi kuwasha? Utazima. Kilichoshindwa nguvu ni kitu gani? Moto. Kinachoshindwa nguvu huwa bora ama huwa kimezidiwa? Bila shaka huwa kimezidiwa. Lakini ilipokuwa ametakabbar, alikosa elimu hiyo, akasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Adam khalaqahu min turabin, khalaqtani min Adam, umemuumba na mchanga, mimi umeniumba na moto. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kumbe huyo maskini elimu yote aliyokuwa nao Mwenyezi Mungu alimpokonya kwa sababu ya kuata tu kunyenyekea, akafanya kibri. Bal'am bin Ba'ura, mwanachuoni wa Kibanu Israil, katika darasa yake waambiwa wakihudhuria wanafunzi zaidi ya 1000 na kila mmoja ushike kalamu na karatasi huandika nacho kizungumza yeye. Alipotakabbar akakosa kumfuata Nabii Musa, Na ilikuwa ajua ismullahi al-a'zam, aombacho apata. Walipoambiwa amwapize Nabii Musa kuenda kutaka kufanya hilo, Mwenyezi Mungu akaugeuza ulimi wake, akapokonywa elimu aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema famathaluhu kamathali al-kalb, mfano wake kama mfano wa mbwa tu, intahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Kwa hivyo al-ilmu ni al-mulk, ukiwa na elimu wewe ni mfalme. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Maana ya mwisho ya al-mulk, ambapo kama tumesema tutaeleza maana tatu peke yake, ni aljah, cheo ama maratib duniawiya, madaraka ya kidunia. Sawa iwe ni mzee wa mtaa, sawa iwe ni chifu, sawa iwe ni nani MCA, sio governor, senator, waziri, MP, raisi, sawa. Ama maratibu ya duniawi, mali, wewe umemiliki migodi kadhaa katika eneo fulani, wewe ni mfalme katika mali, ni mtawala wa ile sehemu. Hii pia yaingia katika maana, lakini hatuende sana katika maana hiyo, itutoshe kwamba qulillahumma malikal mulki, neno tu'til mulka man tasha, humpatia almulk. Yaweza tuweza kufasiri ni an-nubuwa, tuweza kufasiri ni al-ilm, tuweza kufasiri ni almal, aljah, maratib ad-dunyawiyya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu humpatia almulk kwa kuwa yeye ndiye malik wa ile almulk, humpatia anayemtaka, watanzi'u almulka mimman tasha. Tutaendelea katika sehemu ya pili ya kudhihirisha umiliki wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wa utawala wote, nao ni watu'izu man tasha wa tudhillu man tasha, humpatia izi unayemtaka na humdhalilisha unayemtaka. Tuyapate hao katika darasa itakayofuata, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la khairi, atuepushie mashari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na atuokoe na adhabu ya moto. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. بسير أسرار الفاتحة إلى حضرة الحبيب الطبيب سيدي وحبيبي وفاتح بابي سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائما بدام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة فمرة. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بمانع، ولا تقطعنا عنهما بقاطع، وهب لنا يا وهاب علما وحكمة، وللرزق يا رزاق وسع جدنا، جدنا بالمطلوب والفرج مثل أيوب، وبفرحة يعقوب حين زالت الأحزان. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء قيام علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. ورسل أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الصحب الكرام الشرفاء. الحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.